My name is Betlord and this is Bunge la Wananchi Job Corner. And before I start, lazima tupe Mungu heshima yake. So before tuanze, ningependa Chairman Gidi atuombee, then I will continue from there.
Wacha tuamini na tuombe. Baba wetu aliye juu mbinguni, tunakushukuru jioni ya leo sababu wewe ni Bwana. Ulipata kutulinda mchana na usiku. Ajira yako na fadhili yako na neema yako imetupatia uhai. Baba wetu wa mbinguni, tunapoanza hii mkutano, tunaomba utukufu wako na uwepo wako anza nasi. Tunabidhi hii mkutano katika mkononi mwako, jinsi imeandikwa kwa Methali 16 aya ndogo 13. Bwana, tunajitoa na tunajiweka kwako. Nimeomba hayo machache na katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Makofi kwa Mungu na makofi kwa Gidi pia. So guys, my good name is Betlord and I'm the official host at the office of Honorable George Oloo Adera, the incoming MCA Embakasi Ward 2027. And today tuko hapa kwa Bunge la Wananchi. Kama uko hapa guys, ndawapa instructions kidogo juu tukikuja hapa kuongea, ndapea kila mtu dakika 2. Sawa? First of all, I'll be holding the microphone for you guys juu tuko na mbili, so sitaki nikusumbue ushike, nishike. I'll be holding for you. Then tunaongea leo kuhusu siasa ya chini hapa kwa ground na ya juu. Hata ikiwa national government huko tutawagusa leo. Sawa? Hata kama uko na issue na Ruto mwambie leo. Kama uko na issue na Sakaja mwambie leo. Kama uko na issue na huyo MP wako mwenye ni Babu mwambie leo. Na kama uko na issue na Nyantika mwenye ni MCA mwambie leo. Na kama uko na issue na mwenye pia anakuja kuwania hiyo kiti next year pia mwambie maoni yako. So guys, if you are new here, welcome to our YouTube channel. Subscribe, like and comment and share widely. Na sana sana msikose kushare na jamaa. Pea watu marafiki watano hivi waone hii kitu ifike Kenya mzima. So before I start, I will start the meeting by saying sisi kama wana Embakasi tumekuwa na shida moja yenye jana nime experience kitu pale karibu na place naishi. Kuna mama fulani alikuwa hapo akitembea usiku na alivamiwa na vijana watatu I think. Hao vijana watatu walikuwa na panga, walikuwa na kisu na ile nyaunyo. Na wewe jua huyo msichana aliibiwa simu, akaibiwa kibeti na kila kitu hadi akapigwa akaumizwa. Na sasa ako hospitali. So insecurity inatuumiza sana. Na hao vijana wenye wanakuja hapa si vijana wa huku wenye wanakuja kutuumiza. Si vijana wa Tassia kabisa. Unapata msee ametoka huko pipeline anakuja huku kuharibu. Then another thing nimeona of late tuko na so much premature death. Kuna wasee like so many youth are going na haibambi kabisa. Like for now ningependa kuambia our neighbors, nimewaambia pole sana, rambirambi zetu. Na tuko nyinyi pamoja, tutakuja tuwatoe kitu, tuwapee kitu kidogo na tutawasupport because we have lost like three youths hapa sahi in a road accident ya pikipiki. That's very bad. Lakini kama tuko na wai pia tunashukuru Mungu. So for now nitapea kila mtu, anybody mwenye ako na maoni yake, nitakuwa nakupea chance yako kuja uongee, upige introduction kwanza, then you can talk. Sawa sawa. So kama uko na maoni, the floor is yours guys. Karibuni. Nitakushikia tu.
Ere kamera.
Kamera ndio ile. Kuja. Kamera ndio ile. Utaki kamera?
Kamera
Ndio nitakushikia juu ya hiyo.
Mimi
Oliver kibika mondo koro monere ayudo kamera.
we toeni hao watoto hapo. Toeni watoto.
Watoto watoke hapo.
Mimi kwa majina naitwa Jagongo One. Mimi ni mkaaji wa Embakasi East, Tassia. And I'm a voter. I'm a Kenyan by registration, by birth, by everything, by naturalization. So mimi nikitoa maoni, natoa maoni kama Mkenya, tena kama mkaaji wa Tassia. Jambo la kwanza, kwa sahii mi naona tuna MCA yule ako ameshikilia. Sababu ni makosa tulifanya. Hii watu wakuletewa eti tuchague huyu, tuchague huyu, hiyo ndio makosa tulifanya, na tutawahi rudia hiyo makosa, sababu tuliletewa Nyantika na tukafuata chungwa. Raundi hakuna kitu tunafuata eti huyu ni wa huyu, huyu ni wa huyu. Tutachagua yule mtu ataenda kutufanyia kazi. Mtu hatutashinda tukifuatilia na simu Ruto tutaona matunda yake. Na raundi hatuna mambo, hatutaki handout. Juu tushagundua ukileta 200 200 lazima uende utafute hiyo pesa yako. So we kuja na sera zako, usitupee pesa ndio tukutafute vizuri. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, national government iko sawa. Serikali iko imara, sababu mimi niko mahali niliwacha. Umejua baba yako akikufa wache wewe mahali, huwezi toka hapo mpaka upate baba ingine. So mimi naona iko sawa. Ile mambo iko, kama serikali iko na tatizo, we chukua kura. Hii vitu yote inachaguliwa na kura. We chukua kura, watu wakisimama wanasimamanga hata 20. Chagua moja kati ya 20. Lakini ukichagua mbaya, vile tulichagua MCA mbaya, hatuwezi lia. Tunangoja uchaguzi ingine na hatuwezi fanya maandamano eti Nyantika must go. Si uchaguzi bado miaka moja tu tunaenda uchaguzi. Si tukifika hiyo uchaguzi tunaenda kuweka yule mtu ako na sera mzuri na ile hajatupia handout. Ama namna gani wenzangu?
Bana, makofi bana.
Kitu inaleta shida ni vijana wamependa pesa. Na hata mimi nikiwapea pesa tena mnataka maendeleo na msakula barabara kwa tumbo yako. Ukisha kula barabara, barabara gani unauliza tena? Eh? Hakuna barabara ingine. Kama ulipanga lane ukakula unga Nyantika, ukakula kabeji yake, ulikula barabara yako, hakuna barabara ingine atatengeneza.
Kwa hivyo hiyo cabbage ndio barabara.
Hiyo kabeji ndio ilikuwa barabara. Kabeji sahi gari ikimbie kwa tumbo yako. Ndio ulisakula pesa yako ya barabara. Mimi siwezi kubali mtu akipewa pesa tena mbunge ama MCA afanye maendeleo. Kwani atakuwa ametoa pesa wapi? So usikubali handout. Chagua yule mtu ako na sera ndio akuja kutumikie. Mtu akizaa kuonga hata akifanya mabaya huwezi muuliza. Hiyo ndio kitu tunakataa raundi.
Kabisa.
Sisi tunakataa mambo ya handout. Na ukipenda pesa, sauri yako. Usiseme eti huyu tulichagua uchumi imepanda juu. Uchumi lazima ipande sababu ulikula pesa. Kwa hiyo machache, kila mtu achukue kura. Kila mtu.
Makofi bana, makofi. Huyu jamaa ameongea na uzito bana. Ah. Umesikia kwamba ukichukua handout unakula barabara kwa tumbo yako. Very bad. Stay guided, sawa? Haya, nani mwingine ako na maoni yake? Alafu dakika ni 3, sawa? Dakika ni 3 leo.
Ongea tu sababu watu ni wachache.
Wanabunge wa jimboni, wanabunge tibim, wanabunge tibim, wanabunge tibim. Kwa majina yangu naitwa Christ Servant Kenya. Ukienda pale YouTube tafuta Christ Servant Kenya, TikTok Christ Servant Kenya, Facebook Christ Servant Kenya, Instagram Christ Servant Kenya. So mimi mkaji wa hii Tassia, nilikuja hapa 2017 mpaka wa leo niko tu hii Tassia. Amen. So mimi nataka leo niko na mambo mengi ya kusema jameni. Kuna juzi kuna mtu nimesikia amenitukana mahali na sijasikia DCI akichukua hatua. Unajua mimi nilikuwa niamua niingie kwenye chama ya DCP. Lakini kajua kumbe hao waenda kuungana nao, Mr. Speaker, kumbe hao ni wadui zetu jameni. Mimi nimeamua nikuwe mwana DCP, nitoke ODM kwa sababu sasa hii kila mtu si ako na haki ya kwenda mahali anataka. Lakini mwanamke anatukana kwa mtandao anasema sijui kwa maneno za mamangu, sijui Wajaluo si ni wajinga, sijui tutahamishwa, sijui tutafanyiwa. Kwani DCI siku hizi iliacha kazi? Na wakianza kufinywa hapa na Murkomen, wanaanza kupiga kelele, oh, tunaenda barabara, oh, watu wetu wanashikwa, oh, watu wetu wanafanyiwa nini, na wao wanatukana watu na sasa wamenyamaza tu. Hivi inaniuma sana Mr. Speaker, mwanamke anitusi bwana. Ati oh, Wajaluo tuhame kwa hizo nyumba, na mimi nawaambia saa hii hata sumbuana nao kwa hizo nyumba zao. Saa hii naenda kuishi pale kwa affordable house ya President William Ruto. Kwa nasumbuana na huyo Mkikuyu wapi tena? Waache vitisho ndogo ndogo bwana. Hii Kenya ni yetu na kila mtu amezaliwa hapa Kenya na niko na haki yangu ya kufanya vile nataka. Mimi Mr. Speaker nimechoka kutumiwa vibaya. Kila siku tunawapea, tukishawapea matunda yao ni matusi tu. Ati saa hii oh, juu jamaa anaenda kwele Nyanza, ati mimi nikisema tutam, oh mimi nafinywa. Bwana wanifinye tu, lakini mimi ni tutam. Nilikuwa niamua nijiunge, lakini wananitusi jameni. Mbona mtu ananitusi? Mimi nataka kutusiwa. Ya pili, nimeamua mimi kama mwanatasia Nataka kuambia wanatasia wote tujitokeze raundi, tuchukue kitambulisho, wenye wana vitambulisho, wenye wana kura pia wachukue kura, tuchague viongozi ambao tunataka. Pia raundi usingoje kuletewa mtu ati kuna jamaa anasema tena na control Embakasi. Kwani ta control Embakasi, kwani yeye ndio kura? Bwana wana Embakasi tutaamua kuchagua mtu ambaye tunataka. Sasa tunatuletewa hapa ati jamaa anajipiga kifua ati mimi hamko nichagua, niletewa kwa polling station sijui nikiweka gari yangu mafuta. Raundi hatutabembelezana hapa. Tunataka kuchagua viongozi ambao watafanya kazi na watafanyia wananchi kazi jinsi ambayo inavyostahili. Sasa wewe kama unataka kupewa hiki kitu kidogo kidogo, mimi hata sitaki pesa yako Mheshimiwa Adera. Mimi nitakuchagua ndio nikudai, si ati unidai. Juu nilipea 200, sasa mimi nataka nikuchague kwa sababu kunipatia pesa. Ndio nikuje kwa ofisi yako nikudai na kwambia nilikupea kazi. Mimi nifanyie, sitatembea kwa matope hapa after 27. Itakuja kwa ofisi nikivuruga ndugu yangu. Sasa nilikupatia kura, nikakutuma kazi, enda ufanyie wanatasi kazi jinsi inavyostahili, na mambo ya security kwa sambamba na mambo itakuwa shwari.
Halo halo. Halo halo. Hakuna nyang'anya hapa, sawa? So guys, kuwakumbusha tu. This meeting hakuna mademu, tunataka mama pia akuwe hapa karibu na sisi. So guys, nilikuwa nakumbusha aje, this meeting is under the courtesy of Honorable George Adera, the incoming MCA Embakasi Ward 2027. Na yeye ametupea hapa sound, akatupea microphone, akatupea kila kitu na platform ya kila kitu ya kusema hizi vitu. Sawa? Na nataka mbunge mwingine akuje.
Habari zenu wanabunge, kwa majina niko Nicholas Muga, mkaji wa hapa Tassia. Ile kitu naweza sema tuko na shida nayo ni inaitwa leadership deficit, kwa sababu wale watu ambao tunachagua si watu ambao walichaguliwa kwa merit, kwa sababu unapata mtu anaenda sasa hivi unaona sasa wamerudi, sasa wanachukua mawe wanamwaga kwa barabara, hata mtu huwezi tembea na mtoto. Tunataka mtu ambaye especially tunataka homegrown leader hapa, mtu ambaye amekuwa hapa, mtu ambaye anaelewa mambo ya hapa, mtu ambaye anajua ile shida ambao kila mtu anapitia hapa. Kama nimeona kijana wetu wengine hapa, though sijamuelewa vizuri sana, but nimeona to some extent. Tunataka hapa shida, kwa sababu hapo ukitembea hata asubuhi hapa kuna shule ya serikali hapa, watoto wanaenda mbali sana. Pata mtoto anatoka hapa anaenda sijui Dono, mwingine ameenda Kwale, wengine wanaenda mpaka. Sasa hiyo ni shida ambayo tunataka yule kiongozi ambaye ataingia atatue hiyo shida. Shida ya pili ni mambo ya maji, security pia angalie, na pia tunataka mtu ambaye anaelewa watu. Hatutaki kiongozi ambaye kuna kiburi. Tunataka mtu ambaye ako hapa anakuja venye wanakuja saizi kuwaomba kura, wakuwa wanakuja kila saa ndio kwa sababu mahitaji inabadilika kila saa. Ile kitu ambayo watu nakonao saa hii, kama saa hii hatuna maji, siku ingine unapata tutakuwa na shida ya mali, kila mali itakuwa flooded. Sasa tunataka mtu ambaye anakuja hapa ana consult locals, anataka ni nini wanataka, kwa sababu mimi naamini kiongozi nitakana kuja hapa, si eti yeye manifesto yake natakana itoke kwa wananchi wa hapa, yana aende pale so that ile siku ikikuja akitaka kuutisha tena anakuja ile watafanywa marking, anasema ulifanya, uliahidi one ulifanya, uliahidi two ulifanya, uliahidi three hukufanya, so that we kuwe na watu ambao wanaweza kuwa true to their words. Hiyo ndio inaweza sema. Kwa
Halo halo. Mheshimiwa Adera, nimekumbuka kitu nataka usikie hii na nisipoisema nitaisahau. Adera, naongea na wewe. Juu siwezi ongea na Nyantika juu ameshindwa kufanya hii kazi. Mheshimiwa, ukishashughulikia barabara ikuwe kila mahali ni lami, tunataka stage ya Tassia hadi Gota, stage ya kutoka Fedha hadi Gota, yani gari iko kwa mlango yangu. Nikitoka kazi sitembei sana mheshimiwa. So ukishashughulikia hiyo barabara, nataka ma stage zikuwe karibu na manyumba zetu, sawa? Mwanamke mwingine akuje tuongee walai. Ni mwana Saba One. Big up, big up msanii.
Kabisa, karibu sana. Msupa, karibu sana.
Asante. Tassia hoye.
Oe.
Bunge la wananchi hoye.
Oe.
Bunge la wananchi hoye.
Oe.
Mko ndani ama mko ndani?
Mko ndani.
Honorable Odera ako ndani ama hako ndani?
Ako ndani.
Kabisa.
Kabisa sana, ndani sana.
Tumefurahia. Tuko hapa na yeye, tumefurahia. Sisi kama watu wa Tassia tumeteseka sana, mambo ya barabara ni vumbi kila mahali. So tunataka mtu ako willing kututengenezea barabara ikuwe sawa. Alafu mtu ako flexible na watu. Mtu ukimwambia kitu anafanya, sio mtu anakupea promises na afanyi. Ama sio?
Hivyo.
Sio ti mtu anakudanganya hivi atafanya na afanyi. Tunataka mtu anatenda, ama Sio mtu anaongea tu.
Kabisa.
Honorable Odera ako ndani ama yuko ndani?
Ako ndani.
Ako ndani ama yuko ndani?
Ako ndani.
Nimeongea na yeye na anakaa mtu ako willing na ni mtu ako honest, anaongea na watu. Sio mtu anajificha ficha huku, anakaa na wewe, anaongea na wewe.
Asante sana. Ayo, wamama oye. Wamama pia lala. Oh, sakia toreo kwa yote. So guys, kama uko hapa nje unapita kwa barabara unatuona unashangaa hapa ni nini? Hii ni bunge la wananchi Job Corner. Kwa hii bunge la wananchi tunaongea na MCA, tunaongea na MP, tunaongea na women rep, tunaongea na senator, tunaongea na governor na tunaongea na Ruto mwenyewe, sawa? Tunasema kila kitu kwa hii bunge la wananchi. So kama unapita ukikisa kukuja karibu, karibia, welcome all. Mwanabunge mwingine akaribie. Tuko na youth man hapa sasa. Kabisa.
Jezi oye! Jezi oye! Wazaiti alala. Hivyo hivyo bana, jo mko fiti? Bana leo tumeleta Adera bana. Mwesh wetu bana, najua this time around tutakuwa na yeye. Atusaidie vijana oye! Tena na tena bana, jo ndit ni ndani. Aro.
Kabisa chaji. Umesikia this? Kuja uongee.
Kuja uongee.
Kuja ongea na Kijaka, usiseme Kiswahili basi.
Haya, kuja ongea, Jezi mwingine ni huyu.
Karibu.
Bana Gen Z oye.
Oye oye.
Hapa tuko na Mwesh Adera. Ni youth man, tunamjua, tunataka kumsupport. Alafu kitu moja watu wajue, hata kama unajifanya ikuhusu itakuja kukuhusu tu. So acha si tusukume hii gurudumu ya kuleta Mwesh mwenye anachapa kazi, ndio wewe ukipata barabara ni safi, unajua ni Adera.
Kawa mtu chaji. Nakwambia hii serikali ya Adera iko na mayouthman, iko na mashosho, iko na mahanti, yaani iko na kila mtu huku. Ukikosa hii mwelekeo sijui unaenda wapi baba. Na tumesema logo ni VAR, Vision, Action and Result. Sawa? Mwanabunge mwingine. Nataka leo mkuje muongee. Leo mko na time kabisa. Nataka tuongee na sana sana hadi mguze national government huko juu. Ongee na hawa sasa juu. Sasa hii ni Kenya mzima, tuko Nairobi County.
Niko hilo leo.
Alafu huyu jamaa Madimple pia, huyu jamaa Madimple pia jo. Wewe Sakaja, wewe pia fanya mambo yako ikuwe kweli. Ama utakuwa one time pia na wewe. Hakuna venye Nairobi inaweza kosa drainage, yani mvua ikinyesha Nairobi na kaa tu Lake Victoria bwana. Kwani hapa ni Kisumu? Haiwezi kuwa hivyo. Before tufanye hii tuunde hapa ward chini, hebu tupe example Sakaja, unda hata tao tuone maji inapita hivi vizuri. Kama River Nyando haijai kuwa haijaienda place nyingine. Unacheki? Mwanamke mwingine kuja ongee. Gidi hujaongea bado Gidi. Chairman hujaongea bado.
Sitaongea.
Chairman atafunga meeting. Huyo kijana wetu hajaongea.
Kuja hapa ongea, Jesse mwingine ndio huyu.
Uko kadi? Uko kadi? Hello, by the way, nimekumbuka guys, we have an office located at nyuma ya Kwandege Church, na ukitaka kututembelea kuja hapo Madagascar Mall. Tuko na ofisi hapo, utapata Mheshimiwa Adera from Tuesday to Friday. From saa 2 to saa 10. So ukiwa na issue, huyu ni mheshimiwa utampata, utaongea na yeye hivi one to one. Sasa kama uko na issue kuja kwa ofisi tuongee. Unacheki? Na majenzi tukue kadi sana sana nataka kuongea na wale wanapiga kura for the first time.
Mimi napiga kura mara ya pili. Kuna hao wenye wamepiga kura for the first time hii mwaka inakuja next year. So usijaribu kudanganywa na doo. Utapewa doo lakini hiyo doo itakuwa barabara kwa tumbo yako. Sawa? Vile tuliambiwa.
Bariki. Kaa ongeto. Oh, asanteni wananchi, mpo? Mko kadi? Mko tayari? Mko tayari? Oh, mimi naweza sema ni asante kwa Bwana Dera kuchukua majukumu kutuletea bunge la wananchi Tassia. Si ni kweli? Hapa ni kusema ukweli na tutasema ukweli. Vijana na wamama na wazee, naomba mfungue macho na muone Embakasi venye kuko. Saa hii tunadanganywa na murram, maji hakuna, security ni mbaya. Wanabunge, si ni kweli? Pasi haikuwa hivi. Saa hii wahalifu wameongezeka. Wamama wale wanaenda soko asubuhi, wanapigwa ngeta, wanakosa pesa. Na tuko na viongozi. Sio ni kweli wanabunge? Na raundi hii tunataka ule tunamfikia. Bwana Dera, ukiingia, nataka utahakikishia wananchi, utaempower vijana, utaempower wamama wa biashara. Hii barabara, shule pia utapigania walimu wa county pia warudishe ECD, watoto wetu wapate elimu, si ni kweli? So ninaongea kama chairman hapa, tunataka mabadiliko na security ikue, wamama wapate ajira, walio wako na certificate wasije wanakaa kwa mawe, wapate pale wanaweza pata unga, na tukiweka Dera ndani mambo inaweza kuwa sawa. Asante kwa hayo machache nimesema, na kama unasongea ndio ai, kuja ongea ndio nimalize, nataka nimalize.
Ongea, ongea baba, karibu sana.
Siwe ya Wajaluo.
Haya, sasa kama mimi mkaaji wa Tassia, wacha nitoe maoni.
Sio Wajaluo peke yake. Kama kuja. Wewe ongea, wewe ongea. Wewe kuja hapa.
Mimi kama mrefu 2027 kwanza nataka kusimama kiti ya MCA hapa.
Wacha ongee.
Ngoja.
Wacha malize, wacha malize.
Nataka kusimama MCA Tassia.
Order. Order, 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 order. Wewe utapata nafasi utaongea, utaongea.
Wacha ongea, ndio maoni.
Mr. Speaker, I'm not protected.
Sawa. Haya, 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 proceed.
Okay.
Proceed. Wacha ongee.
Okay. Iko hivi.
Wacha ongee kwanza.
Iko hivi. Nimesikia hapa kuna watu wa two term. Nimesikia hapa kuna watu wa one term.
Yes.
Kuna watu wa power, kuna watu wa Sifuna, kuna watu wa Matiang'i. Na hiyo yote ni maoni. Sasa kila mtu ako na maoni yake. Sasa kama mimi sijui nitasimama na chama gani, nitaangalia hivi nione mahali mawimbi inaenda, hapo ndio nitakonga. Kura yenu nahitaji mnipee 2027, nataka kusimama MCA Tassia Embakasi East. Asanteni sana.
Ona, Embakasi East ni MP. Embakasi East ni MP, si MCA jo.
We, mimi ndio chairman wa machairman. Hao wote wameongea wako chini yangu. Mimi ndio nataka MCA hapa Tassia. Nitaka sasa barabara ikose yote mrua hivi wa mama.
Wakupe kura.
Wa mama. Vijana wewe. Wajana wewe. Sasa mimi niko kwa one term. Matiang'i ria. Matiang'i ria. Babu wa. Hivyo sasa.
Alafu Adera wololo. Adera tiekote. Adera kaote. Alo, mwanamke mwingine bwana, hii kitu inabamba saa hii. Mkuje tuongee. Jakondele. Jakondele bi huo. Aya, sawa, wamesema nitoe maoni. Mimi kama speaker na kama official, oh, kuna mtu. Kuna mtu. Mimi nitamalizia. Kabisa.
Isianguke.
Hello.
Hello.
Yes. Mimi naitwa Deno. Mmoja ule ako one term. Matiang'i lea. Papu lea. Na nataka hivi niko one term. Nataka hizi barabara za huku Embakasi ziwekwe lami. Si mambo ya kuchagua mtu anaenda pale anakaa kwa ofisi, ako kwa ofisi, anaendelea kukula yeye peke yake, hatukumbuki huku kama vijana wa mtaa. Ndiyo yangu, ndiyo mchache tu.
Majamaa, nimesahau kitu. Kuna ngoma fulani imetolewa na Elisha Toto. Inasema aje, kainja pa dating badi malo. So Nyantika, wewe ni mtu wa padei. Hautarudi hapa, wewe ni wa padei. Wewe ni wa padei. Tuko na mtu wa the whole year. Karibu sana.
Shika hii itasianguke.
Shika zote mbili.
Oh, zote mbili.
Tunaongea kuhusu national government.
Embakasi, general eh? Kusema kweli, sahi ni one term. Kama hapa Embakasi East, Embakasi Ward, Tassia Ward, tulichagua kiongozi anaitwa Mr. Nyandika. Ni nini amefanyia tu wananchi yenye wanaweza sema tumefanyia wananchi hii kazi? Saa hii angalia barabara zinawekwa ati barabara vumbi, ati wanasema watengeneze drainage hakuna. Tengeneze huko nini? Matope, tunatembea juu ya matope, tumechoka. Garbage. Hata hakuna mahali penye unasema mtu wewe unachukua unaenda unaweka takataka yako hapa, hakuna. Eh? So hii ni one term. Alikuwa broad based ikuwe nini, ni one term.
Vile umesikia ni one term. Guys, na nawakumbusha like this generation, si generation, this meeting imekuwa under the courtesy of Honorable George Alo Adera, the incoming MCA Embakasi Ward 2027. And my good name is Betlord, I'm the official host. Na ukipenda bana subscribe bana, tupe likes hapo na share, share widely. Katoto, sema one term. Sema one term. Amesema kimoyo moyo. Amesema kimoyo moyo. So guys, nimeambiwa nitoe maoni. Nilikuwa nataka kuongelea kuhusu barabara. Tumeona imebaki one year, mmeona pressure kidogo inakuja ya pressure inawapiga sana inawagonga, mkaona mtuletee murram. Hiyo murram mnaiweka na mawe ni kubwa, hakuna hata murram, hizo ni mamawe tu. Ukiangalia hapo kando maji ikijaa, by the way kukinyesha, hakuna venye tutasurvive hii area Embakasi. Juu hizo murram hakuna kitu mnafanya. So instead mwache kuziweka juu, kuna njia za maji tulishaunda na before muweke barabara. Sasa usiweke murram, usiweke hadi mtaro ya maji, maji inapitanga nayo. Kama uweze weka murram, weka lami. Na kama uweze weka lami, hata tuongoje Adera iye kwa kita tuwekee lami. Na tunamwaminia by the way. Mwanabunge mwingine. Aha, Gidi ulimaliza, chairman ulimaliza? Kabisa.
Ai, kwa majina naitwa Othuol Othuol. Mimi naweza sema hapa Embakasi tuko gangari, tuko salama, tuko poa. Tuko na tu mashida chache chache. Hatujui, umejua tunaweza blame MCA na MCA pia anafanya tu kazi zake na hatuwezi ona. Shida hatujui kazi ya governor, kazi ya MP, hata kazi ya national government. Unapata kama national government imefanya, MCA anadandia. MCA akifanya, MP anadandia. Sasa naomba tu wananchi wajifunze na wajue kazi ya MP ni gani na anafaa afanye hadi area gani, MCA pia afanye hadi area gani. Kwa sababu hadi sasa hivi unapata kama kuna project inaendelea mbele na watu wengi bado hawajui ati ni nani anaifanya. Unaona? Sasa tunaweza blame MCA na kumbe MCA anafanya na MP ndiye amedandia, kumbe MP ndiye hatuoni. Kwa hiyo mi bado niko two term. Bado hadi saa hii bado sioni mwenye naweza toa, mwenye naweza weka. Mi niko 50-50. Mi ni timu Wajackoyah.
So guys, I'm the official host. My good name is Betlord na nataka nikaribishe na sahii nako sahii hakuna nafasi kabisa. For now there's no any good chance ya kupata. So kama kuna mtu mwingine, I'll go to the next level. Kama kuna mtu yote mwenye ako na maoni, I'll skip to the next level.
And guys, if you are watching and unabambika, kindly subscribe to our YouTube channel. This is Embakasi News TV. Na tunafanya news zote za Embakasi. Kila kitu ya Embakasi yote, hadi tuende huko Utawala, tuende wapi, yani kila mahali Embakasi tunakuambia daily daily. Subscribe na usikose kufinya hiyo bell button ndio tukipost upatange hizo video the first person. So guys, our meeting is under the courtesy of Honorable George Aloo Adera, the incoming MCA Embakasi Ward 2027. So for now, ningependa kukaribisha jamaa yani maarufu bwana, kijana mwingine mwecheche, Gen Z, Gen Z, Gen Z hivi hivi, kijana mwenye power, mwenye nguvu zake na mwenye akili zake timamu, Honorable George Aloo Adera. Makofi ya George Aloo Adera. Kuja wasalimie. Salamu tu itakuwa sawa. Amesema leo hataongea lakini juu ya time acha tu awasalimie, msione vibaya, si ndio wana Embakasi kabisa.
1 2 1 2. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe tena. Wakamba, watinda ta, watinda ta. Waluya, Murembe, Murembe. Wakikuyu, Muriega, athuri thayo. Nende mwendete na wendo wa Ngai inyothe. Thengio. Mimi naitwa George Adera na mimi ni mkazi wa hapa Embakasi, hapa Tassia. Na leo nimekuja kwa sababu ya hii bunge la wananchi. Sipigi siasa leo, nimekuja tu tujuane pia, na kwa ile harakati ya kuuza sera pia, nikiwakumbusha pia tuendelee kutangaza ile injili ya kwamba tunachagua ule mtu mwenye tunaishi naye hapa, sana sana kwa hii uongozi ya yenye iko karibu na sisi ya MCA. Tuchague ule mtu mwenye tunaishi naye hapa, ule mtu mwenye anajua hizi shida zetu, sio mtu wa kutoka mbali, sio mtu wa kutoka ama kuletwa na party. Asanteni sana, tutapatana 2027 wakati wa campaign. Thank you.
Halo, makofi bana kwa Adera. So 1 2 1 2 1 2 1 2. So guys, tumefika like we are almost at the end. Na ningependa kuwakumbusha wana Embakasi wote, hii ni bunge la wananchi Job Corner, na hapa tunaongelea kuhusu MCA, tunaongelea kuhusu pia senator, women rep, akuwe MP, akuwe governor, akuwe Ruto mwenyewe, tunaongelesha naye, tunamwambia hivi na hivi na itamfikia. So guys, this is Embakasi News TV na don't confuse Embakasi News TV. Kindly subscribe to our channel na tutakuwa tunapostia like daily daily daily. Yaani kama ni kipindi imefanyika Embakasi hautakosa kuona. Zile zenye hujaona Citizen utaziona hapa. Kama hujaona ingine pale NTV utaziona huku. Na bado hapa kuna bunge la wananchi na tunaongea na viongozi wenye wako kwa kiti saa hii na wenye pia watakuja kwa kiti next year. Na tunawaonya juu kuna venye mambo sio fiti sana. Ukikuja na mambo zako haziko BA, itakuwa tu ni one time ama ni zero term juu unaweza kama na uru. Lakini sasa hii ni team ni Adera VAR. So before tumalizie, ningependa mtu akuja tuombee, tuende kwa maombi, tushukuru Mungu juu ametuongoza. Hii meeting imeisha vizuri. Hakuna mtu ameongea vibaya, hakuna mtu amesikia ameumia koo. Kila mtu ako sawa. By the way, nilikuwa na story nyingine. Juzi nimekuwa na best yangu fulani kwa nyumba, akanipigia simu kuniambia vile ako na pesa nini nini, amelipwa mshahara, ilikuwa end month. Kidogo kidogo akakata simu akaniambiaje, ameona kitu chini ya kitanda inakaa nyoka. Kuangalia akaona ni cobra iko chini ya kitanda. Then to make it worse, hiyo masaa anaona cobra ndio sasa KPLC wanapoteza stima hiyo masaa.
Wane bunge ka.
Stima ikapotea hivyo sasa best yangu. Sijamwona hadi wa leo, sijui kama ako sawa. Omoshi uko bie?
Wache gimoro.
Maombi.
Haya, wacha tuombe.
Wacha tuamini na tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Kristo tunashukuru, tunasema ni asante mfalme wa falme Mungu aliye hai. Tulipoanza Bwana mkutano wetu tuliita jina lako e mfalme wa falme Mungu aliyeshindwa Bwana. Tulisema wewe ni mwanzo tena mwisho, Alfa na Omega ni wewe mfalme wa falme Bwana. Nashukuru kwa ajili ya mkutano huu e mfalme wa falme Bwana. Mheshimiwa wetu George Adera namweka mkononi mwako Jehova Jireh Bwana. Mulinde, mtie nguvu, mpatie hekima e mfalme wa falme Bwana. Mtumishi wa Mungu Suleimani alipoambiwa uongozi wana Israeli Jehova Jireh, alikuja mbele zako na kuomba hekima na maarifa ya kuongoza watu wa Jehova. Hata nami siku ya leo naomba Bwana ukampe hekima na maarifa ya kuongoza watu wa Embakasi Bwana. Ukifanya hivyo utasema ni asante, sababu utukufu ni wako Jehova. Tumeweka hofu mikononi mwako siku ya leo Jehova, na mzingire na ukuta wa moto e mfalme wa falme Bwana. Kile yote aweza kuonyesha mikono au kidole siku ya leo Jehova, wacha ukapatane nayo katika jina la Yesu. Wachawi na waganga anayeenda kinyume na matarajio yake Baba, njia yao iwe giza na utelezi Bwana wa Bwana. Asante Yesu kwa uwezo na utukufu wako Bwana, uzidishie maisha ya mfalme wa falme.